Basi karibu katika shule ya Biblia. Leo siku ya Jumapili tarehe 9 Agosti mwaka 2020. Tunaendelea na kitabu cha Yohana. Leo tuko katika wiki ya tatu ya mlango wa saba. Mlango wa saba wa kitabu cha Yohana una jumla ya mistari kwa 52, 52, 51, 52. Na wiki mbili zilizopita tulikuwa katika kitabu hicho na tuliona mambo kadhaa. Kitabu kama cha Yohana ni kitabu ambacho kina hekima nyingi sana ya Mungu. Kristo akiwa anahubiri, sehemu kubwa ni maneno ya Kristo kinywani mwake. Kwa hiyo yana hekima nyingi, lakini leo tutamalizia sasa sehemu ya tatu na ya mwisho. Kwenye sehemu za zilizotangulia pale mwanzo tuliona kwenye mlango wa saba mistari ya mwanzo mwanzo, kwenye hasa mstari wa saba kwa mfano, tuliona Kristo anasema anashindana na ndugu zake, wanashindwa kuongozana, hawawezi wakatembea pamoja kwa sababu dunia inamchukia Kristo, na sababu inamchukia Kristo kwa sababu anaishuhudia maovu yake. Lakini wale ndugu zake wao walikuwa wako sawa tu. Anasema muda wenu huko kila wakati. Na tuliona wazi kwamba ndivyo mtu wa kawaida Mkristo, hata mtu tu wa duniani, muda wake upo kila wakati. Mtu anaweza kafika saa 6 usiku yuko anaangalia movie. Asubuhi hata kama ataamka na macho mekundu yuko baa mpaka saa 8 usiku. Hana ratiba. Watu wa dunia kimsingi hawana ratiba. Sehemu pekee anaweza kuwa na ratiba ni maeneo kama ya kazini, kwa sababu anaenda ndo anapata kula. Baada ya hapo hana ratiba ya maana, hawezi akakumbuka hata muda wa kumtumikia Mungu. Anafanya chochote kile ambacho mwili unamtuma kufanya. Na tukaona kwamba mtu ambaye amemshika Kristo, ameambatana na Kristo hasa katika kweli ya Mungu. Kule kusema mimi Mkristo naenda kanisani haitoshi. Haitoshi hata kidogo. Lakini anayetembea na Kristo katika kweli yake, katika neno lake, lazima atatofautiana na dunia kwa kiwango kikubwa, hata ratiba zake na hata weza kuambatana nazo kirahisi. Tukaona sehemu ya pili mistari ya katikati, tukaona kwa mfano mstari ule wa nadhani wa 29, wanamshangaa Kristo akiwa anahubiri hekaluni, wanasema huyu inakuwaje hana elimu lakini ana ufahamu wa maneno ya Mungu? Inakuwaje? Leo hii watu wanakuambia mpaka mtu akasome sijui philosophy. Yaani hekima ya dunia ndiyo watu wanayoipenda. Na ndicho wanadhani kwamba ndio kinafundisha. Kristo akasema kama anasema watu wote watakuwa wanafundishwa na Mungu. Kama anasema na kama mkiwa tayari kusikia neno langu mtajua kwamba mtajua kweli. Na hiyo kweli tutafanya huo. Na tukaona kwamba huwezi ukachanganya hekima ya Mungu na hekima ya dunia, havichangamani hata siku moja. Huwezi ukaingia na sijui na profesa wako na filosofi zako ukahubiri. Ndio sababu dunia leo imejaa manabii wa uongo. Kwa sababu haiko tayari kuongozwa na kweli ya Mungu. Sasa leo tumesomewa hii mistari ya mwisho kuanzia mstari ule kama wa 33 hivi. Kuna hoja nyingi za msingi. Tutaona hoja kama tano kubwa. Lakini naweza nikasema inayobeba mstari unaobeba, labda nianzie pale na nitarudi nyuma kidogo. Mstari unaobeba ujumbe mkuu wa leo ni ule wa nilivyoona. Kwa kweli unapokuwa unahubiri maneno ya Kristo kinywani, kila neno linakuwa na uzito. Tuangalie ule mstari wa 46. Tutarudi nyuma tena, lakini nianze na hii hoja ambayo nimeona ni kubwa kuliko zote. Mstari ule wa 46 anasema hivi. Kwanza 45 anasema hivi. Basi wale watumishi wakawaendea wakuu wa makuhani na Mafarisayo, nao wakawaambia, mbona hawakumleta? Walikuwa wametuma maaskari wao. Leo hii makanisa yana maaskari wao. Yana mabaunsa wao. Sasa wametuma sio hawa, sio wa serikali, sio wakina Pilato. Na Tuliona hata kwenye ile movie japo siaminiki, huwezi kujua mambo ya Mungu kwa kuangalia movie kwa sababu ameigiza. Wanasoma hawaelewi watu wa duniani. Lakini unaona wale waliokuwa wametoka kwa Pilato walikuwa wanavaa mavazi mekundu. Wale wa Mafarisayo walikuwa wanavaa ya blue. Wakawatuma mabaunsa wao wakamkamate. Mbona hawakumleta? Mstari wa 46, wale watumishi wakajibu. Biblia inasema maafisa. Hajanena kamwe mtu yoyote kama huyu anenavyo. Huu ni miongoni mwa mistari inayokiri uungu wa Kristo. Kulingana na hoja tunayopata hapa kubwa ni nini? Hoja tunayopata hapa kubwa ni kwamba maneno unenaji wa Kristo, hekima ya Kristo haikuwa ya kibinadamu. Kwa sababu wao wanashuhudia wanasema hakuna mwanadamu anaweza kusema vile. Kwa lugha nyingine huyu sio mwanadamu huyu. Hajawahi kutokea mwanadamu akanena hiyo hekima. Basi Mafarisayo wakajibu, je, ninyi nanyi mmedanganyika? Yaani mmeenda mkamsikiliza badala ya kumkamata mnaanza sasa kushangaa hekima aliyo nayo, wokovu alio nao, uzima alio nao, nguvu ya Mungu alio nayo. Ukimshika Kristo, ukaambatana na Kristo, nikaambatana na Kristo, hata maadui wako ambao mara nyingi wanakuwa ni maadui wa Mungu, hawa walikuwa maadui wa Mungu. Vile vile watafika sehemu fulani wa kushuhudia kwamba huyu kweli ni mwana wa Mungu. Tutaona hakuna adui ya Kristo, mpinzani wa Kristo ambaye baadaye anasema kila goti litapigwa baadaye anasema wote watakiri kwamba huyu Kristo ni mwana wa Mungu kweli. Tunapotembea na Kristo, tusipokata tamaa na kurudi nyuma, tukaambatana na Kristo, itafika kipindi fulani hata wale waliokuwa wanakupinga wakasema unachokuhubiri ni uongo, unachokiamini ni uongo, watafika sehemu fulani waseme kweli huyu ananena kweli ya Mungu, kama ilivyokuwa wakati wa Kristo. Hemu tusome. Kwa hiyo tunaona kwamba maadui wa Kristo, wapinzani wa Injili, wapinzani wa kweli, wao wenyewe wanafika sehemu fulani sasa wanashuhudia. Hakuna kitu kizuri kama mtu anayekupinga yeye mwenyewe kuja kukushuhudia kwamba kweli nimekiri kwamba wewe ulikuwa sahihi, mimi nilikuwa muongo. Lakini haiji hivi hivi, inakuja kwa kukazana, kwa kusimama imara, kwa kwenda mbele bila kukata tamaa. Lakini hatimaye itafika hatua ambapo watu watakushuhudia. Hebu tuende sehemu nyingine tuone Kristo hakushuhudiwa na hao askari peke yake. Alishuhudiwa sehemu nyingine. Tusome kutoka katika kitabu cha Yohana hii, Yohana 3:2, tuende sehemu kadhaa kadhaa. Yohana 3:2 anasema hivi. Yohana 3. Alikuwepo Nikodemu, anasema hivi. Huyu alikuwa Farisayo. Tumetoka kumuona Nikodemu pia anaanza kama kushutumika na timu yake kwa sababu alishasikia kweli ya Kristo. Lakini huku nyuma alianza anasema huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa wewe u mwalimu umetoka kwa Mungu. Huyu mtu alikuja akiwa ametoka kwa Mungu, lakini walikuwa hawataki kumwamini, lakini sio kusema kwamba hawakumwamini, kwamba waliamua kutokumwamini, lakini kwa habari kwamba ni wa kweli na ametoka kwa Mungu ilikuwa mioyoni mwao. Leo hii watu wamkataa Kristo sio kwa sababu Kristo hatoshi. Sio kwa sababu Kristo kweli yake inatia mashaka, hapana, ni kwa sababu tu wanajua. Sasa huyu ni Nikodemu. Nikodemu anakiri kwamba tunajua wewe umetoka kwa Mungu. Angeweza kumwambia Farisayo mwenzake kwamba wewe Farisayo umetoka kwa Mungu? Hapana, Kristo ametoka kwa Mungu. Petro anasema sehemu nyingine hakuwa adui, anasema wewe ndio Kristo wa Mungu. Leo hii kitu kinachoisumbua dunia ni kumpokea Kristo. Kwa sababu Kristo ndiyo lango la kufika kwa Mungu. Ndiyo mkono wa Mungu wa kuifikia dunia. Tuende sehemu nyingine, tulikuwa katika Yohana, twende katika injili nyingine, twende katika kitabu cha Mathayo 22. Mathayo ile injili ya kwanza, nenda kushoto zaidi. Mathayo 22 mstari ule wa 16 Biblia inasema wakatuma kwake, Mathayo 22:16, wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherode wakasema, Mwalimu, twajua kuwa wewe u mtu wa kweli na njia ya Mungu waifundisha katika kweli, wala hujui wala hujali cheo cha mtu awaye yote, kwa maana hutazami sura ya watu. Huu ni ushuhuda mzuri sana.
Kama wangekuwa ni watu ambao wako tayari kumwamini, walitakiwa muamini kwa ushuhuda ulioko katika mioyo yao. Leo hii ndivyo dunia ilivyo. Leo dunia unaihubiria neno, watu wanachukizwa sio kwa sababu wamegundua ni uongo, ni kwa sababu tu wameamua kuikataa. Lakini kwa habari ya kweli wanajua huyu anachosema ni kweli. Kristo anashuhudiwa. Maaskari wanasema huyu sio mwanadamu, hakuna mwanadamu anaweza kunena kama huyu. Lazima tusimame pamoja na Kristo ili kusudi tushuhudiwe kwamba huduma tulio nayo, neno la Mungu tulio nalo sio neno. Paulo anasema sio neno la kibinadamu. Paulo anasema neno hili ninalo wahubiri ninyi, hii injili nahubiri sio injili ya kibinadamu. Sijatumwa na mwanadamu, sikufundishwa kwenye kitabu chochote cha hekima ya mwanadamu. Watu wanakwenda wanafundishwa wanafanya na research kisayansi, eti sijui kwa nini Biblia yani vitu vya kudanganya. Huwezi ukatumia silaha za shetani kumpiga shetani hata siku moja. Hata siku moja. Jana nilikuwa nafuatilia mahubiri ya mchungaji mmoja. Na nitakuja siku moja hiyo sehemu kuigusa pia. Daudi anaenda kupigana na Goliath. Halafu Sauli anampa silaha zile zile alizo nazo Goliath kwenda kupigana. Anamvalisha sijui helmet, sijui anamvalisha sijui breast piece, sijui vitu gani. Akapigane na mtu ambaye ana vitu kama hivyo. Daudi akasema hapana, mimi siwezi nikatumia silaha hizo hizo. Yaani mtu ana mkuki na wewe unaenda kumpiga kwa mkuki. Sasa akikutai nje. Daudi akatafuta silaha ambazo Goliath hana na ndizo zilizomfanya ashinde. Na zilikuwa zimetoka kwa nani? Kwa Mungu. Zilikuwa zimetoka katika hekima ya Mungu. Tuende sehemu nyingine, tuende katika tulikuwa sasa tunaanza kurudi kulia. Tulikuwa kwenye Mathayo. Tunaona kwamba Mafarisayo wanamshuhudia, wanasema mwalimu wewe, je, walimkubali? Hawajamkubali. Leo hii watu wanaikataa Biblia, wanaikataa kweli ya Mungu, sio kwa sababu Biblia imepungukiwa chochote, ni kwa sababu tu hawaitaki. Na mara nyingi wanachokifanya wanaziba masikio, kwa sababu akiruhusu tu kidogo kweli kamuingia hawezi kashindana naye. Kwa hiyo njia pekee ni kuziba masikio yasiingie. Tuliona wakati Stefano alipokuwa anashindana na Mafarisayo hawa walikasirika, wakaanza kusaga meno, wakaziba masikio wasiweze kusikia, kwa sababu ile kweli ulikuwa huna uwezo kushindana nayo. Unakuwa huna uwezo kabisa. Hem tuende katika kitabu cha Marko mlango wa kwanza. Tuone baadaye wanakuambia kuna mtu mmoja anahubiri injili za Kiyahudi, anakuambia Kristo hakuwahi kujifunua kwa Wayahudi. Wenyewe wanamshuhudia kwamba huyu sio wa duniani, huyu ametoka kwa Mungu, wewe umetumwa na Mungu. Na walikuwa mpaka huku mbele tunakuja kuona anasema tafuteni muangalie Kristo atatoka Bethlehem, na Kristo walikuwa wanajua amezaliwa Bethlehem. Wenyewe ndo wanashuhudia kwamba Kristo wa Mungu atakapokuja kutuokoa atazaliwa katika mji aliokuwa anakaa Daudi wa Bethlehem. Na wenyewe ndo wanasema, kwani Kristo alikuwa hakuzaliwa Bethlehem? Wenyewe ndo wanashuhudia. Wanajishuhudia. Yaani hakuna kitu kibaya labda mtu uko mahakamani ukajishuhudia kwamba wewe ndo mkosaji. Yaani uponi. Wao ndo wanashuhudia. Hem tusome kutoka katika Marko mlango wa kwanza mstari wa 22. Biblia inasema hivi. Marko 1:22 Biblia inasema hivi. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri wala si kama waandishi. Walijua kwamba kulikuwa kuna watu kuna makanisa kibao pale ya waandishi mbalimbali, lakini yeye alikuwa tofauti. Lazima tufike sehemu fulani tunapokuwa tunahubiri, watu wajue kwamba hawa hawahubiri kama wale wengine. Hawako sawa. Unaweza sasa unataka kuanza kutoa sifa, hapana. Inawezekana wakatuzidi wingi wa watu, wakatuzidi vyombo na kelele, lakini hatuhubiri injili ya wengine. Injili tunayohubiri sio injili ya kibinadamu. Na bado tutaendelea kutafuta kweli zaidi na zaidi na zaidi. Lakini Kristo anashuhudiwa na hao hao wenyewe. Hem tusome kutoka katika, kwa hiyo tunaendelea kulia zaidi. Luka 4. Luka 4 mstari ule wa 32 Biblia inasema, Luka 4:32 Biblia inasema.
Wakashangaa mno kwa mafundisho yake kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Tunazima tufundishe sio mbwembwe. Sio kelele. Kilichokuwa na uwezo ni neno lake. Anasema neno la Mungu linaishuhudia mioyo, linagawanya nafsi na nyama na mafuta. Lina nguvu, anasema ni upanga. Linaenda linafanya operation katika maisha yetu. Lina uwezo likaenda likaigusa dhambi likaitikisa ndani ya moyo wetu. Sio unaenda unapakwa pakwa mafuta tu. Watu wengine wanaweza kaenda kufanya hata uchafu ndani ya kanisa. Ibada inaendelea bado wana uwezo, wanaendelea kutumiana message za uchafu kwa sababu hakuna neno lenye nguvu katika maisha yao. Tunarudi tena kushoto. Kwa hiyo vizuri tujifunze kuichakata Biblia yetu. Marko 15:39 Biblia inasema naam. Itabidi tuelekee kufunga hii hoja. Marko 15:39 Biblia wakati Kristo Marko 15:39 Biblia inasema basi yule akida aliyesimama hapo akimwelekea alipoona ya kuwa alikata roho jinsi hii akasema hakika mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu. Kristo matendo yake yanamtambulisha. Neno lake linamtambulisha. Kweli yake inamtambulisha na hata mauti yake inamtambulisha. Lazima tukamilike. Watu wakiona unavoongea, wakiona unavoishi mienendo yako, wakiona ulivyo, hata ulivyovaa wajue kwamba huyu ni wa Kristo. Kuna mtu mwingine unaweza kukuta anakuja anahubiri sijui amechukua kikaptula, amekichana chana ili kusudi tu afanane dunia. Yaani Biblia ni ya Kristo, maneno ya shetani, mavazi ya yani hufanani katika kila kitu. Kristo tunamwona kila aliyekuwa anakuja alikuwa anamshuhudia hata kwenye mauti yake. Anasema hiki kifo haki sio kifo cha kibinadamu hiki. Hakuna mwanadamu ambaye yuko tayari itakiwa aseme bwana anatoka msalabani niko tayari kusema chochote au kukubaliana na maneno yenu ya uongo ili kusudi nipone, lakini Kristo anasema akavumilia mauti hata mauti ya msalaba ili kusudi mimi na wewe tuweze kuokolewa. Kilikuwa ni kifo cha kimungu kile. Hem, tusome kutoka katika kitabu cha kwa hiyo tunaona kwamba watu wanaomshuhudia Kristo ni watu waliokuwa wengi tunaona ni maaskari. Leo hii tutoe mfano halisi katika maisha ya kila siku. Leo hii mtu maaskari ni taswira ya mamlaka ya serikali ya dunia. Maaskari na maafisa na huyu akida. Mafarisayo ni taswira ya kanisa. Kwa sababu ni mamlaka ya kanisa. Tunaona kwamba maaskari karibu wote wanamkiri Kristo. Tumeona huyo akida, tunaona wale waliotumwa. Leo hii ukilinganisha mienendo ya watu au miongozo ya serikali ina hekima ya kimungu kuliko ya makanisa. Nenda kaangalie mwongozo wa mavazi ya serikali. Ni bora kuliko wa makanisa. Unaweza kusema sasa kanisani tunawakaribisha wote wachafu, ndio wakaribisha, lakini wasafishe. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba ni kanisa la wachafu. Hapana, watu waje kanisani walivyo vyovyote vile, aje ni lakini sio kuja kuleta uchafu na kulichafua kanisa. Lengo ili kusudi aje atakasike. Lakini leo hii wavaa uchi, wenye manywele yanayofanana, wenye mahereni wa nini, wako makanisani ndio wanaongoza, si praise and worship. Mashoga. Serikali imepiga marufuku ushoga. Na kuna kampeni zinaendelea, kuna mavazi huwezi kuingia nayo katika maeneo ya serikali kwa sababu kuna haki na utakatifu. Alafu kesho na kesho kutwa anakuambia huyu inatakiwa hubiri dhidi ya serikali. Utahubirije dhidi ya watu walio wasafi tena ambao sio kazi yao? Kazi ya serikali kuleta maendeleo. Okay. Ikitokea je ikawa imebadilika imekengeuka tutaihubiri, lakini maadamu haijakengeuka.
Tutaisifia pale ambapo na inahitaji sifa kwa sababu sio jukumu lake. Mavazi ni kazi ya dini. Uvaaji na haki na usafi wa roho na nini sio kazi ya serikali. Serikali ina sheria na taratibu na mamlaka. Sasa unaweza kusema tumefikaje? Tumefika huko kwamba tulikuwa tunaangalia wanaomkirikiri Kristo akasema huyu ni mwana wa Mungu. Mafarisayo walikuwa wanakiri kwamba anafundisha kweli anafanya nini, lakini hawako tayari kusema huyu ni mwana wa Mungu. Na ilijulikana atakapokuja kwa jina la Mungu ndiyo mwokozi huyo. Ndiyo mwokozi huyo. Mimi ninakuombea wewe unayenisikiliza, ulioko karibu, ulioko mbali. Ifike wakati fulani maadui zako kama ilivyokuwa wakati wa Kristo waje wakakiri mbele yako kwamba walikuwa waovu, wewe ndio ulikuwa sahihi. Nakuombea hivyo. Kwa sababu inakuwa ni inakupa nguvu, inakupa sababu, kwa sababu tunapokuwa tumepingana, huyu yuko hivi yuko huu, lazima ifike sehemu fulani mmoja aonekane ni ashuhudiwe kweli, huyu ashuhudiwe uongo, huyu wa kweli anapata nguvu kuendelea kukaa katika kweli. Lakini isipojulikana nani yuko kwenye giza, nani yuko kwenye nuru, basi inakuwa inachosha. Tusome katika kitabu cha Yohana mlango ule. Kwa hiyo tuko katika hii hoja ya Kristo na Wakristo, watu kuwakiri, kumkiri kwamba yuko sahihi, yuko kweli. Haya mafundisho mafundisha ni ya kweli, sio mafundisho ya kibinadamu. Some kutoka katika, hebu angalia Mafarisayo wao walivyokuwa. Mlango wa 12 mstari wa 30, tusome mstari wa 20 na mstari wa 37. Mstari wa 20 na mstari wa 37. Anasema hivi: palikuwa na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu. Basi hao walimwendea Filipo mtu wa Bethsaida ya Galilaya wakamwambia akisema, Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu. Yaani wana kiu na Kristo. Na ni wageni, ni watu wa mbali, hawa ni watu wa mbali, sio watu wa kanisa hawa. Sio taifa la Mungu hili. Wanamuomba Filipo, anasema tunaomba utukutanishe na Yesu. Hebu angalia sasa kinyume chake mstari wa 37. Anasema hivi, hawa ni watu wa dunia. Hawa ni watu ambao hawana Yesu. Wana kiu na Yesu. Leo hii dunia inaweza ikawa imepotea, lakini wana nafuu kuliko hawa watu ambao wako makanisani hawataki kuisikia kweli. Unamwambia uko kanisani miaka mingapi? Anakuambia 10. Ulishawahi kusoma kitabu cha Esther? Hakijui. Ulishawahi kusoma kitabu cha Maombolezo? Hajawahi. Msomee Yeremia. Atakutemea mate kama swira nyoka. Kwa sababu ni kitabu kinachomtakasa na hataki kutakaswa. Anataka akae ndani ya kanisa ajipe kafuraha moyoni kwamba yuko kwa Mungu na uchafu wake wote, yani kanisa limfunike. Lifunike dhambi zake. Ndiyo maisha ya Mkristo wa leo. Leo ndio maisha ya Mkristo wa leo. Je, ni vizuri kukaa katika dhambi na kufunikwa kwenye dhambi zetu? Ni vizuri? Hapana, Mungu anataka, anasema Mungu anataka watu, anataka watu wote waifikirie toba. Toba. Mstari wa 37 angalia. Tumetoka kuona Wayunani watu wa dunia wana kiu na Kristo. Leo hii tupeleke injili tuwape watu wa dunia. Unakuta wana kiu na Kristo. Watu wa makanisa ndo hawataki. Unamwambia okay, uko kwa Kristo. Ni nini Kristo anasema? Ufunuo, anakuambia hicho kitabu hakinihusu. Sio cha kanisa. Unajua sasa kama sio cha kanisa ni cha nani? Biblia ile ule ufunuo ukisoma mistari sura ya kwanza na ya pili, Mungu anasema anaandikia makanisa, tena siku hiyo alitoa makanisa 7. Anasema ninaloandikia ninyi na waandikia na wengine wote kwenye Marko. Mstari wa 37 anasema walakini ajapokuwa amefanya ishara nyingi namna hiyo mbele yao hawakumwamini. Watu walikataa kumwamini. Hao ambao Wayunani ambao walikuwa hawakuona ishara zake, hawakuona hekima yake, wanakuwa wako tayari kwenda kwa Kristo. Hawakumwamini. Hem tusonge mbele, turudi tuko katika hizi injili, tuko tunasoma sehemu kadhaa kadhaa. Tusome Luka 23:38. Biblia inasema hivi. Luka 33:38. Luka 33 38 Biblia inasema, ano sijasema, nimesema 33 hapana. Luka 23. Sawa, kuna Luka 33. Luka 23 ule mlango wa pili kutoka mwisho. Luka ina milango 24. 33 No 23:38 anasema hivi. 23:38 Biblia inasema, na juu yake palikuwa na anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Mpaka Kristo anaenda anazikwa, anauawa. Wayahudi walikuwa wamekataa kwamba ni mfalme wao. Lakini Pilato akasema, ujue alishindana nao. Anasema mimi sioni kosa lake. Mimi na huyu mtu ni mwema, hana kosa. Lakini wakakataa. Akasema okay, mmenizidi nguvu. Nendeni mkamhukumu mwenyewe, mimi sitamhukumu. Nenda mkamhukumu mwenyewe, mimi ninawa mikono. Akasema na katika kumhukumu akamwekea anwani, anasema huyu ni mfalme wa Wayahudi, hili neno litawahukumu milele. Watu wa dunia hata wakati mwingine ambao hawajaitwa na Mungu lakini hawajapata muda wa kujua kweli. Japo nayo haiwanyimi hukumu, lakini hukumu yao ni ndogo. Ni wepesi wa kugeuka. Mtu huyu ni mtu serikali ndio maana yake tunasema huyu ni mtu wa serikali, serikali ndio inamshuhudia Kristo. Mwaka huu kumetokea corona. Upande wa serikali ndio kulikuwa kuna matumaini makubwa ya ushindi kuliko kwenye makanisa. Pilato ndo anaandika anasema huyu ni mfalme wa Wayahudi. Wayahudi wanasema usiandike mfalme wa Wayahudi, sema yeye mwenyewe kajiita hivyo. Akasema mimi nilichoandika nimeshaandika, siwezi nikabadilisha, ndio ukweli. Huyu ni mfalme wenu, mkatae msikubali, mkubali msikubali, huyu ndio mfalme wenu. Dunia inamshuhudia Kristo kuliko makanisa. Wayahudi hawamwamini, Wakristo hawamwamini. Unasema Wakristo, mimi ninachosema kuna wako Wakristo wanaoamini, sio kusema hata ninyi mlio hapa mnamwamini. Ila upana wa Mkristo, wingi wa Wakristo hawataki. Kama unamwamini Kristo anasema mkinipenda mtalishika neno langu. Mtalishika neno langu, lakini Wakristo hawataki kushika neno la Kristo. Basi tumeiona hoja inayotuonyesha kwamba Kristo hakuwa na hubiri kibinadamu, hakuwa ni mwanadamu, alikuwa ametoka kwa Mungu. Maadui zake ndio wanamshuhudia sehemu nyingi, mara nyingi. Hem, tuende sehemu nyingine. Tunarudi sasa mwanzoni mwa mlango pale tulipoanzia leo, mlango wa 7 tulipoanzia kusoma leo. Tulianzia mlango mstari wa 30 kama na 3, Hoja nyingine tunayoona humu, kwa hiyo tumeenda mbele kidogo lakini turudi nyuma kidogo. Mstari ule wa tusome mstari ule wa 32 na 33. Yesu anasema hoja tunayoona hapa, unaweza kusema ni hoja gani? Hoja ni maelezo lakini ngoja tutafute neno moja linaweza kuifafanua. Tunaona kwamba watu wasiookolewa hawawezi wakaenda Kristo anakoenda. Kristo alikuwa anasema mimi nimetoka kwa Baba na ninaenda kwa Baba tena. Ninarudi kule nilikokuwa naishi. Sasa ukisoma mstari ule wa 32 anasema hivi. Mafarisayo wakasikia makutano wakinungunika hivi juu yake, basi wakuu wa makuhani Mafarisayo watuma watumishi wakamkamata. Mstari wa 33 anasema hivi. Mstari wa 33 anasema hivi. Basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, kisha naenda zangu kwake aliyenipeleka. Mstari wa 34 anasema, mtanitafuta wala hamtaniona, na nami nilipo ninyi hamwezi kuja. Anaongea lugha ya mafumbo. Alikuwa anasema mimi ninaporudi mbinguni, nini anasema narudi kwa aliyenituma. Aliyemtuma ni Kristo, ni mbinguni, ni Mungu Baba. Anasema huko ninakoenda hamna uwezo wa kuja kwa sababu hamna uwezo wa kuambatana na mimi. Ujumbe tunaopata kwamba mtu asiye mpokea Kristo hana uwezo wa kwenda kukaa alipo Kristo ambako ni mbinguni. Huu ni mstari mwingine unaotuonyesha kwamba wokovu uko katika Kristo peke yake. Huwezi kufika kwa Baba bila kwenda na Kristo. Anasema hamuwezi kuja hapa nilipo ninapoenda. Okay, tuliona kwenye Yohana 3:3. Yesu anasema hivi, usifungue pale kwa sababu tushapasoma. Anasema Yohana 3:3 anasema Amini amini nawaambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Kuzaliwa mara ya pili ni kuamini Yesu Kristo. Kwa hiyo unaona kwamba mistari hii imeungana. Kristo anasema mimi ninaenda kwa baba yangu, ila hamna uwezo wa kufika huko kwa sababu hamna mimi, hamna mtu wa kuwashika mkono kufika kwa baba. Mimi nilituma nije huku chini niwavute wote walio tayari kuambatana mimi kwenda kwa baba. Na tusome tulikuwa kwenye Yohana 7 na tukarejelea kidogo Yohana 3 japo hatukufungua. Twende Yohana 13. Tuone sasa. Lazima tujifunze kuisoma Biblia katika muktadha wake. Tuelewe. Biblia inaongea pamoja. Yaani Yohana inaongea na Matendo, Matendo inaongea na Ufunuo. Lazima tusome Biblia katika mfumo huo. Ndipo tutaelewa makusudi ya Mungu. Mlango wa 13 wa Yohana anasema 33 hivi. 33 anasema hivi. Anasema hivi. Enyi watoto, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, mtanitafuta, na kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia na ninyi. Naona? Twende mstari wa 36. Lakini anaeleza sasa. Hao ni watu wa jumla, hata waliokuwa wanamsikiliza Kristo. Lakini sikiliza waliokwishaokoka anachowaambia. Mstari wa 10 wa 36 anasema hivi. Simoni Petro akamwambia, Bwana, unakwenda wapi? Yuko na watu wake hapa. Anasema hivi. Yesu akajibu, niendako huwezi kunifuata sasa, lakini utanifuata baadaye. Ilikuwa wazi. Kristo yuko wazi kiasi gani? Anawaambia Mafarisayo, anasema ninyi hamna uwezo wa kuja ninakoenda. Anamwambia Petro kwa sababu amemwamini, anamwambia na mimi nitakuacha, hatuwezi kwenda pamoja, lazima uvue huo mwili. Kwa sasa huna uwezo wa kunifuata, lakini baadaye utanifuata. Ujumbe wake ni nini? Tunapokuwa katika Kristo, tuko katika safari ya mbinguni, sema muda wetu bado. Paulo anasema mimi ninatamani sana niondoke nikakae na Kristo, lakini ili kusudi niendelee kuwafaa niwahubiri, basi naamini nitaendelea kukaa katika mwili huu kwa muda. Lakini tunaona kwamba Petro tofauti na Mafarisayo, yeye ataenda kwa Kristo kule kule, ila ni baadaye, sio wakati huo. Tunaona tofauti ya mtu aliyeokoka na mtu ambaye hajaokoka. Mtu aliyemwamini Kristo na mtu ambaye hajawahi kumwamini Kristo. Ujumbe wao uko tofauti. Hawa wasioamini Kristo wanabaki, hawaendi, hawawezi kuambatana na Kristo, hawatafika. Hawa walioamini Kristo watabaki baki, baadaye watamfuata Kristo aliko. Anasema naenda kuandalia mahali ili pale nilipo mimi na ninyi muwepo hapo hapo. Ndio maana ya Kristo. Je, kumwamini Kristo ni nini? Sio kuacha dhambi. Acha dhambi, okoka. Ni uongo. Ngoja niwaambie neno moja, na hili naomba likae kwa muda mrefu. Yaani iwe ni kama kanuni ya kumtumikia Mungu au ya kutembea katika Ukristo wetu. Neno liko hivi. Kuna vitu viwili. Kuna wokovu ambako ndo kufunguliwa mlango kuingia mbinguni, ambayo ni baadaye kulingana na neno la Mungu kwamba sio wakati huo. Unakuwa tayari ushakata tiketi, unasubiri siku ya safari. Una tiketi ya mbinguni. Mimi na tiketi ya mbinguni hapa nilipo. Wewe kama muamini Yesu Kristo katika moyo wako unasema Kristo ndiyo mwokozi wangu, una tiketi ya mbinguni lakini safari haijaanza. Ulishakata tu, unayo. Ni kama unataka kusafiri labda unaenda safari ya mbali. Unaweza kukata tiketi hata miezi mitatu kabla ukakaa nayo. Na kuwa nayo ili kusudi usije ukapata shida siku ya safari. Sasa wokovu, kanuni ya kweli ya Mungu iko hivi. Wokovu ni rahisi kama kunywa maji. Yaani sio kazi ngumu kabisa kunywa maji. Lazima mwenye kiu aje achukue tu maji, anywe, kiu itaishi. Huo ndio wokovu na tuiona leo iko. Wokovu ni rahisi sana. Kitu ambacho ni kigumu ni kutembea na Kristo. Kuokoka ukakata tiketi ni rahisi. Sasa hicho ndio kikubwa cha kwanza. Kinachoshindikana na ambacho ni kigumu ni kutembea na Kristo. Kuyaishi maisha ya Ukristo. Lakini kwamba umeokoka.
Okay, kipi ni kigumu? Kwenda mtoto kumwandikisha shuleni au kusoma miaka 7? Kuandikisha ni tukio la siku moja, tunaenda unalipia na nini? Na kwa Kristo hakuna kulipia, tofauti na dunia. Kazi ni kule kuienda sasa ile safari. Lakini ukisema watu ambao walioandikishwa yumo mbinguni, wanafunzi wa shule hii wako, japo ni watoro. Wokovu ni rahisi sana, ni bure, ni sifuri, yani huna unachotakiwa kufanya. Kazi kubwa ni kutembea pamoja na Kristo. Anasema yeyote ambaye anataka kuwa mwanafunzi wangu na kutembea na mimi sasa. Mwanafunzi sasa huyu ni kusoma sasa, sio kuandikishwa. Lazima ajitwike msalaba wake kila siku. Anifuate. Sasa kwa hiyo ndivyo hivyo na hiyo ndio injili tutakayohubiri mpaka mwisho wa maisha yetu. Kwamba wokovu ni rahisi, hauna gharama, ni sifuri, hulipi chochote, kazi kubwa ni kutembea na Kristo. Na huwezi kusema kwa sasa makanisa kwa mfano makanisa haya yanayoita ya Kipentekoste ya Kirokole, yote makanisa yamegeuza. Anasema yamegeuza mchana kwa usiku, usiku kwa mchana. Wokovu umeitwa mgumu, lakini kuishi kwa Kristo ni tambarare. Tambarare kwa Yesu, tambarare, tambarare kwa Yesu. Uongo. Kwa kutembea na Kristo ni kazi ngumu. Unapanda na kushuka milima. Kwa hiyo unapogeuza nje kwa ndani, ndani kwa nje, hata kama nguo ilikuwa nzuri kiasi gani inaharibika. Wamegeuza Ukristo. Kuokoka ni rahisi, kuyaishi maisha ya Ukristo ndio kazi. Wao wanakuambia kuokoka ni kazi ngumu sana, ni kuacha dhambi zote. Alafu wanataka kuishi katika hizo dhambi, wanakuambia kwa Kristo ni tambalale. Ni uongo. Tu tayari kukataa uongo wakati mwingine. Kwa hiyo tunaona watu waliookoka wataenda kwa Kristo, lakini sio wakati huo, ni baadaye. Mafarisayo hawana nafasi ya kwenda kwa Kristo mpaka wabadilike, mpaka waokoke. Hoja nyingine tunayoipata iko katika mstari wa 34. Kwa hiyo hoja ya pili tumemaliza, ya tatu. Hoja ya tatu tunaipata katika mstari wa 34, anasema hivi. Mstari wa 34 anasema hivi. Mtanitafuta wala hamtaniona. Yesu anawaambia watu ambao hawajaokoka. Anakuambia sasa hivi si mnaniona niko na waita njoni kwangu mfanye nini? Lakini wakati unakuja mtakaponitafuta lakini mtakuwa tena sipatikani. Na nitachukua muda mrefu kidogo katika eneo hili, tutarejelea vitu vingi sana. Hem, tuende katika kitabu cha Isaya mlango huu mstari naomba muukalili. Mtu ambaye anapenda sana Biblia. Soma kariri Isaya 55:9. Na kiweza kama unasoma kwa lugha ya Kiingereza uisome katika Kiingereza, anasema hivi. Huu mstari tushawahi kugusagusa. Na Wakristo wameamua kuusoma wanavyotaka. Yaani inayowafurahisha. Lakini hawa wanavyosoma sivyo hivyo. Unasema hivi, Yohana amini Isaya 55 mstari ule wa 6 hicho nimesema 9 wa 6. Anasema hivi. Na isoma kwenye King James. Na tusha kusahisha kipindi fulani lakini hiki kitabu tushakihubiri mnakumbuka. Anasema hivi. Seek ye the Lord while he may be found. Mtafuteni Bwana wakati bado anapatikana. Leo anakuambia mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Maadamu anapatikana. Unajua hiyo ni maana moja hiyo. Anachomaanisha kwamba mtafuteni Bwana wakati ambapo bado anapatikana. Kinyume chake ni kwamba kuna wakati atakuwa hapatikani. Yesu ametoka kuambia anasema mtanitafuta. Sasa hivi si nipo lakini hapo baadaye mtanitafuta lakini hamtanipata. Huu ujumbe unawafikia Wakristo, unawafikia watu ambao hawaja kumwamini Kristo. Wakristo kwa maana kwamba kwa maana yote, kwa maana ya kuokoka lakini na kwa maana ya kutembea na Kristo. Kuna wakati Kristo anakuwa yuko mwingi katika njia zetu. Wokovu uko tayari, injili inahubiriwa ya kweli, lakini anasema kuna wakati ambao atakuwa. Mstari wa 6 anasema hivi. Seek ye the Lord while he may still be found. Mtafuteni Bwana wakati bado anaweza kupatikana. Anasema call ye upon him while he is near. Ku call upon him, kumuita. Muite wakati bado yuko karibu. Huwezi kusimama hapo ukamuita mtu ambaye aliyoko kilomita 3 mbali. Kwa sababu hayuko karibu.
Mwiteni Kristo wakati bado yuko ndani miongoni mwenu. Yohana 9:4, hii hoja nitaifafanua baadaye kidogo. Yohana 9:4 Biblia inasema. Yohana 9:4. Anasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Mungu anasema sio kwamba kila wakati upo. Kuna wakati wa kufanya kitu, kuna na wakati huo hiyo nafasi inakuwa haipo tena. Biblia inasema wokovu ni leo. Biblia inasema heri mngeisikia sauti yake leo. Mkisikia sauti yake msifanye migumu. Wokovu kila mwanadamu hasa anayepata neema ya kuishi maisha ya utu uzima, huwa kuna wakati Mungu anampa nafasi ya kuweza kumpata kirahisi sana. Yuko katikati. Kristo alikuwa amekuja mpaka anakula nao. Lakini anasema okay, sasa hivi si niko pamoja na ninyi, ninakula na ninyi, mnafanya nini? Kuna wakati hii nafasi itakuwa haipo tena. Je, kitu kigumu ni nini? Kitu kigumu ni nini? Kristo yupo, huende mbali, ufanye nini? Ili neno la Mungu lipo, injili ipo, kila kitu. Kule tu kuambatana na Kristo na kusema kwamba hii kweli ya Kristo ndio ninayokubali, neno lake ndio wokovu. Na vile vile pia kuambatana na yeye katika safari yetu. Kwa nini tusubiri wakati ambapo kuna wakati atakuja mpinga Kristo, ulimwengu utakuwa unaongozwa na mpinga Kristo? Yaani nguvu ya Kristo imeondoka kabisa. Biblia inasema kuna kipindi Mungu ananyamaza. Anasema Bwana, mbona umesimama mbali? Kwa nini unakuwa kimya wakati wa taabu? Kuna wakati dunia itakuwa iko katika taabu ya mavita makubwa na njaa na mauaji na nini, Mungu atakuwa yuko kimya, haongei. Kwa sababu anasema mtanita mtende katika kitabu cha Luka. Luka tulikuwa kwenye mlango, tulikuwa katika Yohana 9. Okay, kabla kutoka kwenye Yohana 9 ili kusudi tusizunguke sana. Tumalizie Yohana 10 na Yohana tuko kwenye Yohana ngapi? Na Yohana ngapi? Nadhani Yohana. Okay. Sijaiona hiyo. Twende kwenye Luka. Luka 17 anasema hivi. Hebu angalia maneno haya ya Kristo. Unajua neno la Mungu linaongea mara nyingi sana. Hili neno linatuchosha sana jamani. Naomba nipate maoni ya wasikilizaji ya Wakristo. Bana, huu ndio ukweli. Nani neno la Kristo anatupenda. Anataka tu tusikie sauti yake. Na tutakuja kuhubiri baadaye kwenye somo la leo kwamba pia Kristo ni mvumilivu. Anaweza akatupa neno akaona hawa bado hawajaelewa. Ngoja nitawaambia siku nyingine tena. Kwa hiyo pia ni Mungu ana uvumilivu pia. Mkubwa. Anasema katika Yohana Luka 17 mstari wa 22 Kristo anawaambia hivi. Akawaambia Luka 17:22 anasema hivi. Akawaambia wanafunzi wake siku zitakuja, sehemu nyingine anasema siku zinakuja mtakapotamani kuona siku moja katika siku za mwana wa Adamu msiione. Unadhani hizo ni siku gani alikuwa anamaanisha? Yaani mtatamani angalau siku moja tu kama hii ambapo siku za mwana wa Adamu ni kipindi ambacho Kristo ndo alikuwa anaongoza mambo. Yaani anapatikana, ukimuuliza sana kujibu, anakutetea, aliwatetea kina Petro, anafanya nini? Anasema lakini kuna wakati utakuja mtatamani angalau kwa siku kamoja tu. Siku hizo alikuwa anaamka nao, analala nao, anafanya nini? Jamani, kila Mkristo mtu mzima kuna siku zinakuja unatamani ulipate neno la Mungu. Leo hii ukienda katika taifa la China, watu hawana uhuru wa kuabudu. Watu wanasalia vyooni kwa kunongonezana. Hii leo hii watu wanaanza wanasimama na vipaza sauti hata kama anahubiria watu wawili. Anaweka na kipaza sauti. Bwana Yesu asifiwe. Utafikiri amechanganyikiwa. Huo uhuru huo, tuna uhuru wa kumtaja Kristo wa kweli, lakini wakati tutakuja tutatamani kumtaja Kristo wa kweli, lakini nafasi hiyo hatuna.
Huko naenda katika taifa la China. Watu wakienda kusali, ni taifa la kikomunisti. Watu wakienda kusali wanaweza kaanza kuja jana yake usiku. Yaani leo ni Jumapili, hamna uhuru wa kuambatana barabarani na kwenda kanisani. Mtakamatwa, mtafungwa, mtahukumiwa, mtateswa. Wachina wana mateso mengi sana. Mateso mojawapo wanamfunga mtu miguu, wanamning'iniza chini, alafu wanakuwa wana ile kamba inakuwa inashushwa na kupandishwa, unaingizwa kwenye maji kidogo, unakunywa vikombe, unatolewa. Unakuwa unazamishwa, adhabu zao moja. Au unalazwa chali, ukiangalia juu huna uwezo wa kucheza, halafu maji yanakuwa yanadondoka kwenye mapua na mdomo. Yaani ukitaka kupumua hewa unapumua maji. Mateso. Dunia hii sio kwamba iko salama kiasi. Tumshukuru Mungu kwa hii neema. Na tuitumie. Kristo anasema tembeeni wakati bado kuna nuru. Mshukuruni Mungu. Anasema siku zitakuja mtatamani kuiona siku hii ya uhuru wa kuabudu na kusikia neno la Mungu na kulikataa ukichagua. Lakini hapana, ninyi mliokusanyika hapa mmechagua kumsikiliza Kristo. Basi pia tuna jukumu la kuwapelekea watu wengine injili. Anasema siku zinakuja mtakapotamani kuiona siku mojawapo ya mwana wa Adamu sio. Hem, tuende katika kitabu cha Maombolezo. Sio Maombolezo. Tuende katika Wimbo Ulio Bora, mlango wa 5. Hivi ndio vile vitabu ambavyo Wakristo wimbo ulio kwanza kujua kwamba kipo ni kazi nzito, lakini Kristo ana maneno mengi sana. Wimbo Ulio Bora ni kitabu chenye maana mbili. Ina maana ya kimwili na ya kiroho. Kimwili ni kitabu cha uchumba. Ni kitabu cha uchumba. Kijana wa kike na wa kiume wakiambiana maneno mazuri ya upendo. Ambayo ni tendo la kimungu. Lakini pia maana yake ya kiroho kama vile Biblia Paulo anasema niliwaposea mme mwema. Yaani niliwaposa kwa ajili ya mume mwema wa Kristo, lakini mmemkataa. Sasa huu uchumba huu wetu wa kanisa na waumini na Kristo ambao unatenguka unaharibika, tusome katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Anasema mstari ule wa tuanzie mstari ule wa pili anasema hivi. Nitasoma maneno mengi kwa pamoja afu nitatafakari kwa pamoja. Anasema nalikuwa nimelala lakini moyo wangu ulikuwa macho. Sikiliza mpendwa wangu anabisha. Nikasikiliza. Anasema sikiliza, mpendwa wangu yuko anabisha. Biblia inasema Kristo anasema tazama niko mlangoni ninabisha hodi. Mme wetu Kristo yuko mlangoni anatubishia hodi. Huyu ni binti yuko ndani, mchumba wake anambishia hodi, mpendwa wangu anabisha. Nifungulie umbu langu mpenzi wangu. Huwa wangu, mkamilifu wangu. Haya maneno ya uchumba mazuri. Huwa wangu. Maneno mazuri lakini maana yake ni Kristo yuko anatuambia mpenzi wangu. Huwa nifungulie mlango niingie. Sikiliza. Anasema nilipokuwa na njaa, nilipokuwa na kiu, nilipokuwa na matatizo. Sikiliza sasa picha ya maneno yake anasema hivi. Kwa maana kichwa changu kimeloa umande. Huyu mtu anahitaji kwenda ndani, ametoka nje ana hali mbaya. Amepigwa. Amepigwa msalabani, anataka aingie moyoni mwetu tuokolewe. Au yamkini basi tutembee naye, tulishaokoka lakini tutembee naye. Anasema nimeivua kanzu yangu niivaeje? Yaani tayari nimeshakuwa tayari kuingia ndani. Unajua ukiingia ndani kama ulikuwa na koti unalivua ili kusudi upumzike. Nivaeje tena manake anagonga gonga huyu. Alafu anachelewa kufunguliwa. Nimeiosha miguu yangu niichafueje? Yaani tayari nishakuwa tayari. Unataka niondoke tena nikakanyage kwenye matope. Kwani usifungulie nikaingia ndani? Mstari wa 3 anasema, wanne anasema mpendwa wangu aliutia mkono wake tunduni. Yaani ni kama anataka kuingiza mkono alazimishe. Kristo wakati mwingine anatulazimisha kuingia katika mioyo yetu. Anataka kuingiza mkono kwenye tundu la mlango ajifungulie. Lakini mwenye mlango wake, mwenye moyo wake ni mimi na wewe. Ni sisi tumruhusu. Huyu mtu unaona kwamba huyu wa nje alihangaika sana kutaka kuingia.
Hakufunguliwa. Mstari wa 5 sasa hatimaye anasema niko tayari sasa. Mtu unampelekea njia anasema bado ngoja, bado mimi kijana nasubiri miaka kwenye nikigonga gonga kwenye 50 na kitu kidogo hapo nitafikiria. Ndo anataka kuja kwa wakati wake. Nikaondoka nimfungulie mpendwa wangu, mikono yangu ilidondosha manemane, niko tayari. Yani anasubiri awe tayari, anasema bado kidogo ngoja kwanza nikajitaka. Sio unampa nje anasema hapana, je sina uwezo wa kuishi maisha ya Kikristo. Muda bado ngoja nisubiri nije nijitakase ndio nije kwa Kristo. Unaenda kwa Kristo ukiwa umejitakasa au unaenda kwa Kristo unatakaswa?
Anda kwa kesho na.
Ndio unaenda kutakaswa. Ndio ile injili ya uongo. Acha dhambi kwanza. Huyu anasubiri kwanza awe tayari anukie sabuni ndo aingie kwa Kristo. Kristo ndo mwenye mafuta, ndo mwenye sabuni. Anasema nikaondoka nimfungulie huyu mtu anaingia kwa kuchelewa, kwa kuvuta miguu mpendwa wangu. Mikono yangu ilidondosha manemane na vidole vyangu matone ya manemane penye vipini vya komeo. Anaenda kufungua mlango. Na alimfungulia mpendo wangu, lakini mpendo wangu amegeuka, amepita, nimezimia nafsi yangu aliponena, nikamtafuta nisimpate, nikamuita asiniitikie. Kuna wakati Kristo anagonga, anataka kuingia, analalamika, alafu baadaye unasema sasa ngoja nikafungue wakati wangu. Anakuambia, anasema si, anakuwa ameshaondoka. Biblia inasema mtafuteni Bwana wakati bado anapatikana. Muiteni wakati bado yuko karibu, hajaenda mbali. Biblia inasema kutoka katika tuende katika Agano Jipya na tunaelekea kufunga hii hoja na kufunga mahubiri ya kitabu cha Yohana mlango wa 7. Nasema katika Luka mlango ule wa 19, Luka 19 Biblia inasema Luka 19 mstari ule wa 42 anasema Luka 19:42 41 anaanzia 41 anasema alipofika karibu aliona mji akaulilia. Huyu ni Kristo aliyekuwa mlangoni anaomba afunguliwe. Alafu mtu hayuko tayari anasubiri ajitakase, anukie manemane, muda uishe amalize, ajitakase, amalize raha za dunia ndo aende kwa Kristo. Anasema alipofika karibu aliona mji akaulilia. Mstari wa 40 akasema laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako, kwa kuwa siku zinakuja adui zako watakujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Hili neno linahusu wa Kristo. Linahusu watu wasiotaka kuokolewa. Hukutambua majira. Wewe unataka majira ya kuokolewa. Anayekuokoa ni yeye mwenyewe. Muda aliyokupa uwe tayari. Lakini wewe unataka wa kwako. Anasema tazama siku zinakuja. Laiti ungalijua kwa sababu hukutambua majira. Leo hii majira yetu ni hapa. Ya kumtumikia Kristo, ya kumwamini Kristo, kwa sababu hakuna neno lililotindika katika huduma ya neno la Mungu. Hakuna neno pungua. Biblia inasema kutoka katika kitabu cha Waebrania mlango ule wa 20, mlango wa 9:27. Ngoja ni usome. Biblia inasema Waebrania 9:27 Biblia inasema Waebrania 9:27. Anasema na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Unaweza kusema sasa kuna uhusiano gani? Kuna uhusiano kwamba mwanadamu anapokuwa bado yuko hai anakuwa na nafasi ya kumfungulia Kristo. Na Kristo haji kugonga mara moja. Anakuja mara nyingi tu. Anakuja mara nyingi. Mungu anatupa nafasi ya kwanza na ya pili na ya tatu. Lakini nafasi za Mungu kuna wakati huwa zinakoma. Mmoja wapo ndio hii anasema mtu anasema tembeeni mkiwa bado kuna nuru, mkiwa bado hai mnaona, muokolewe mkiwa bado wazima. Nunueni tiketi wakati bado zipo. Usije kusema kwamba nitanunulia airport.
Huwezi kwenda airport ukanunua tiketi pale pale. Hiyo safari haina wake. Na yamkini haipo. Anasema baada ya kufa ni hukumu. Mtu mwingine anakuambia kwamba nijalie wokovu katika saa ya kufa kwangu. Ndivyo wanavyosali kanisa kubwa kuliko yote duniani. Wakati wa kufa ni wakati wa hukumu kulingana na neno la Mungu. Nafasi ya Kristo tena haipo. Kristo ameshaenda mbali. Tunaokoka tukiwa bado hai. Tunaokoka tukiwa bado hai. Tumalizie. Oh, tuna hoja nyingi kumbe. Sikujua. Tusome mlango ilikuwa hoja ya tatu hiyo. Twende hoja nyingine. Tusome mstari wa 37. Turudi katika Yohana 7. Mpaka sasa tumeona vitu vingapi? Tumeona vitu vikubwa vitatu. Tumeona wakati watu kumtafuta Kristo wakati muda wao umeshapita. Tumeona watu kumshuhudia Kristo na kumkataa sio kwa sababu hawamjui, hapana. Wao wenyewe wanamkiri lakini hawamwamini. Leo hii watu wanajifanya wanamkataa Kristo lakini kimsingi wanamjua, wanajua nguvu zake, wanajua kweli yake lakini hawaitaki. Na mambo mengine. Hem, twende katika kumaliza, labda nitumie muda mfupi kumalizia hizi hoja kusudi tufunge mlango wa 7. Tumekaa humu kwa muda mrefu kidogo. Tusome mstari ule wa 37 mlango wa 7. Anasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Sehemu nyingine aje anywe bure. Unapokuja kwa Kristo huji na chochote. Ukija na chochote Kristo anasema sikupokee. Leo hii watu wanataka kwenda na sadaka zao. Wanataka kwenda na elimu zao. Wanataka kwenda na hapana, Kristo anasema njoo hivyo hivyo ulivyo, mimi ndiye ninayeokoa. Wanataka kwenda na matendo yao mazuri. Wanasema na kujitakasa alafu ndo anasema acha pombe ndio uje kwa Kristo. Hicho kitu hakipo. Anasema njooni mkachukue maji mnywe. Tunaona kwamba maongezi yote haya yanayoendelea kati ya Kristo na Wayahudi hawa, kila kitu kilikuwa kinalenga wokovu. Kwa sababu tunaona huku nyuma maongezi yote wanayofanya na mahubiri anayofanya, hatuoni habari za wokovu, lakini anawaambia katika kuhubiri anabishana nao, lakini anawaambia mtu akiwa na kiu aje anywe. Yaani lazima mahubiri yetu yote tunapokuwa tunahubiri neno la Mungu, lazima tuingize tendo la wokovu. Tunamwona Kristo analiingiza kutokea popote pale. Halikuwemo katika mjadala huu. Hapakuwemo na habari za wokovu, lakini anasema mtu mwenye kiu aje anywe. Muda wote tunapohubiri lazima tukumbushie watu ambaye hajawahi kuokoka. Tusema ni vitu viwili. Ni kulisikia ni kadhaa, lakini ni kulisikia neno la Mungu, kuliamini, kuamini kifo chake kwamba ndiye aliye kifo chake ndicho kilichokupa ticket, ndicho kilicholipa dhambi zako, na kukiri hivyo kwa kinywa, lazima utamke kwa kinywa. Hiyo hatua lazima tuikumbushe. Anasema mtu mwenye kiu aje anywe. Tusome Yohana, tusome 38 hii anasema unaona sasa anafafanua. Mtu unaweza kusema kunywa kwa Kristo, kunywa ni nini? Sijui ana maana gani, hajui, lakini anafafanua anasema aniaminie mimi. Unaona kwamba anafafanua. Kristo hataki watu watoke bila kuelewa. Aniaminie mimi kama vile maandiko yanenavyo. Unaona kwamba lazima kuna kulisikia neno eti. Lazima kulisikia neno kama linavyosema na kumwamini Kristo, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Nitaifafanua siku nyingine maana ya mito ya uzima. Kwa lugha nyingine mtu unapookoka, unaokoka kwa kunywa maji. Sasa yanazalishwa maji, ukishaokoka una jukumu la wewe kutoa mito ya maji ili kusudi ikawanyoshe na wengine. Ndio maana yake. Anasema mstari wa turudi nyuma kidogo, some 36 anasema hivi. Nyuma kidogo kuna hoja nilikuwa nimekaruka lakini tu. Anasema hivi. Aliwaambia kwamba ninakoenda hamwezi mkajua na nini, walianza kujadiliana. Ni neno gani hili mstari wa 36? Alilolisema mtanitafuta wala hamtaniona, nami nipo ninyi hamwezi kuja. Yaani waliondoka hawaelewi. Hawakuelewa, wanaulizana wao kwa wao. Unajua maana yake nini? Mtu asiyeokolewa, asiye Asiye mpata roho wa Mungu kwa jinsi ya kumwamini Yesu Kristo hana uwezo wa kuelewa neno la Kristo. Hata anaweza kasikia mistari, akamwambia kuna na kitabu kinaitwa Mathayo, kinaitwa nini, lakini lile neno likifika lazima atakuwa anajiuliza, hawezi kaelewa maana yake. Unaosema hii ni kweli ndio. Tena katika Wakorintho wa kwanza mlango ule wa pili mstari ule wa 14. Wakorintho wa kwanza 2:14 Biblia inasema 2:14 inasema basi Wakorintho wa kwanza 2:14 basi mwanadamu mwenye tabia ya asili hayapokei mambo ya roho wa Mungu, maana kwa huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu. Au watu wanahakikisha kwamba kwa sababu walikuwa na tabia asili hawajabadilika kwa kumpokea Kristo na roho wake, basi hawana uwezo wa kuelewa chochote. Hawezi wakafahamu. Ngoja nitoe mfano. Mungu anasema mnaposali msirudie rudie. Watu kuna makanisa, kanisa langu la zamani ni kanisa la Katoliki. Wao kazi yao ni kurudia rudia. Kristo anasema msirudie rudie. Wao wanarudia rudia. Kani Biblia inasema askofu awe ni mme mwenye mke mmoja. Wao wanakuambia askofu asiwe na mke. Yaani wanaenda tu wanafanya kinyume. Unaweza kusema kwa sababu hawakuelewa. Yaani hata kama ni jambo dogo kiasi gani, ukisha kuwa huna Kristo, unamwabudu Maria, unamwabudu Papa, unamwabudu jua, unaabudu kila chochote, unaabudu msalaba, unaabudu rozari, unaabudu sijui mtume nani, sijui mtakatifu Rafaeli, sijui vitu gani. Alafu unataka kuwa na roho wa Mungu. Hai. Lazima utaanza kufanya kinyume na kila neno la Mungu. Yaani Mungu akisema hivyo unafanya hivi. Mungu anasema siku za mwisho watakuja watu wanaozuia watu kula chakula, wasile vyakula fulani. Wanakuambia usile chakula fulani. Mungu anasema kuleni vyote. Wao wanakwenda kinyume. Ni kutokuelewa. Kwa sababu hawana roho wa Mungu. Hem, tusome mstari ule wa 41 mpaka 44 sura ya leo anasema hivi. 41 44 anasema hivi. 41 44. Nasema wengine walisema huyu ndiye Kristo, wengine wakasema je, Kristo atoka Galilaya? Andiko alikusema ya kwamba Kristo atoka katika uzao wa Daudi na kutoka Bethlehemu, mji ule aliokaa Daudi. Basi kukaingia matengano katika mkutano kwa ajili yake, baadhi yao wakataka kumkamata na kadhalika. Unaona kwamba kuna wao wanasema Kristo sana toka Bethlehemu. Actually ndivyo alipotoka na walikuwa wanajua, lakini ilikuwa gumu kulielewa. Walikuwa wanajua kwamba Kristo, na hata wakati wanaenda kuandikishwa, walienda kuandikishwa Yerusalemu. Ni kama mtu yes, Yerusalemu na Bethlehem. Maki ilikuwa ni miji ya Daudi. Wao kilicho hapa shida ni kwa sababu alikulia Nazareti. Kwani kwa mfano mtu ukizaliwa Tanzania ukaenda ukakulia Kenya, itakuzuia kwamba wewe sio Mtanzania? Hata siku moja, yani utakapoenda utaenda na utaifa wako eti. Sasa Kristo wanasema huyu sio Kristo kwa sababu haishi Bethlehem. Kwa kweli, wakati ndio mji wake na wenyewe wanashuhudia wanasema ndio mji atakao toka Kristo na ndiko alikotokea kweli. Lakini ilikuwa ngumu sana kwa sababu wameinigiza katika macho yao. Hoja ya mwisho kabisa ya kufungia, muda umeenda. Hoja ya mwisho na nitaifanya fupi sana, yamkini mstari ni mingi. Mstari ule wa hoja tano inasema hivi, hoja tano. Vipofu wa neno ndio wanadhani kwamba wanaona. Tusome mstari ule wa 47 anasema hivi, sikiliza. Basi Mafarisayo wakajibu, je, ninyi nanyi mmedanganyika? Ni nani katika wakuu amwaminaye au katika Mafarisayo? Yaani kipimo chao ni kwamba ukiona Farisayo amemwamini mtu ndio muamini. Ambaye ndio kinyume. Mstari wa 49 wanasema hivi na wanaanza kushutumu. Lakini makutano hawa wasioifahamu Torati wamelaaniwa. Yaani wanataka kuona kwamba kwa vile makutano kuna wengine wanamwamini Kristo na ndivyo ilivyokuwa. Na kwa sababu Mafarisayo hakuna hata mmoja aliyemwamini, basi hao makutano wamelaaniwa kwa sababu hawajui chochote. Leo hii ukikutana na wasomi sijui wa filosofia na nini, wanadhani wanajua kila kitu, lakini kimsingi ndio ambao ni sifuri kichwani.
Na neno la Mungu linathibitisha. Neno la Mungu linathibitisha. Kulingana na Kristo hawa watu walikuwa hawana tuende katika tutasoma sehemu mbili za kufungia. Tuende katika huu mstari ni mstari mtamu kidogo. Naomba hata kama muda umeenda tuchukue muda kidogo tutafakari. Sikiliza maneno haya. Mathayo 15 anasema hivi. Mathayo 15, huu mstari mzuri kweli. Anasema hivi. Mathayo 15 anasema kuanzia mstari wa 12. Sikiliza, anasema hivi. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa? Mafarisayo hao. Mstari wa 16 akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Mafarisayo walikuwa hawajapandwa kutokana na Mungu. Hawakuwa na neno la Mungu, hawakuwa na wokovu. Mstari wa 14 anasema, waacheni hao viongozi vipofu wa vipofu. Lakini wao Mafarisayo wanakuambia hawa watu ambao hawajui Torati wamelaaniwa, sisi ndio tunaojua. Kristo anasema hawa ni vipofu na wanaoongozwa nao ni vipofu. Anasema je, anawezaje kipofu kumuongoza kipofu mwenzake? Si wote watatumbukia katika shimo. Leo hii watu wanaenda wanahubiriwa injili za uongo wa kutosha kabisa, hakuna neno la Mungu. Alafu wanafikiri kwamba anakuambia njoo na mizigo yako yote, njoo na dhambi zako. Hahubiri dhambi, hahubiri Kristo. Lakini unakuta wamemchora mtu, amejitwisha si mzigo wa uzinzi, amejitwisha mzigo wa njaa, mzigo wa vita, si mzigo wa uchawi na nini, wakati yeye mwenyewe yuko gizani. Vingine nimeviona hapo barabarani vimechorwa. Wakati hao hao ndio wanatuhumiwa kwa makosa hayo hayo. Alafu ndicho Mafarisayo wanatuhumiwa kwa upofu, lakini wanasema makutano ndio wenye upofu, sisi tunaona. Tumalizie kutoka katika Yohana, baada ya hapa sitasema zaidi. Yohana mlango wa 9, na uzuri tutakuwa huko ndani ya wiki mbili hivi, wiki 4. Anasema mstari ule wa 39, Yohana 9:39, Biblia inasema Yohana 9:39 41 anasema hivi. Wakatafuta tena kumkamata, lakini akatoka miongoni mwao Yohana, oh no, sio, nilikuwa kwenye 10. Yohana 9. Yohana 9:39 anasema hivi. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu. Kristo amekuja, anasema nimekuja kwa hukumu. Ili wao wasioona, tumetoka kuona wasioona ni watu gani? Mafarisayo. Watu wenye dini injili za uongo, wanaokaa kanisani, wanaovaa mavazi marefu. Tabia ya Mafarisayo ilikuwa ni kuvaa mavazi marefu. Ukiona mtu anahubiri injili amevaa mavazi marefu ya kufunika magauni gauni, ujue ni yuko kwenye kundi hilo hilo. Anasema mtawatambua kwa mavazi yao pia. Wasioona. Anasema ili wao wasioona waone na wao wanaoona wawe vipofu. Wakati Kristo anakuja, Mafarisayo walikuwa wanachukuliwa kwamba ndio wanaoona. Ndio walikuwa wanaongoza watu. Hawa wananchi ambao na wa kawaida tu wanaambiwa kwamba nyie mmelaaniwa hamjui Torati, ndio walikuwa wanaonekana vipofu. Sasa Kristo anasema mimi nimekuja kuwabadilisha. Hii hawa wanaodhani wanaona wawe vipofu na hawa wasioona waone. Anasema nimekuja kwa hukumu ili wao wasioona waone na hao wanaoona wawe vipofu. Ndilo neno la Mungu linavyosema muda wote. Leo hii ukienda kwa hao wanaodhani wana filosofia, sijui eschatology sijui gani, wanafikiri wanaona, lakini neno la Mungu tunalohubiri linawafanya wawe vipofu na hawa wasioona, watoto wadogo kama hawa waone. Leo watoto wadogo kama hawa wanajua neno la Mungu kuliko hao vipofu. Amekuja kuwageuza, wa kulia awe kushoto, wa kushoto awe kulia. Mstari wa 40, baadhi ya Mafarisayo waliokuwapo pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu? Kimsingi alitakiwa aseme empigia mstari hilo jibu sahihi. Lakini nafikiri kidogo aliwaheshimu akasema, Yesu akamwambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa. Kwa lugha nyingine hamponi. Leo hii watu wanadhani anakuambia mimi nilisoma Biblia nilipokuwa nafanya mtihani wa divinity, ninaijua Biblia yote. Vipofu! Neno la Mungu ni jipya kila siku. Na halifundishwi na mwanadamu. Biblia inasema neno la Mungu linafundishwa na Mungu katika darasa lake ambalo ni kanisa. Mungu awabariki sana, tuishie hapa.
Baba mbinguni, tunakushukuru kwa neno lako la fadhili. Tunaomba Kristo ukalifanya halisi. Asante kwa kutulisha chakula cha rohoni. Tunaomba ukaweze kuhudumia tena katika vipindi vinavyoendelea. Bariki watu wako, bariki. Fungua mioyo yetu tuendelee kusikia kweli yako kila wakati. Mungu tunakushukuru. Asante Yesu, ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumeamini yote na kupokea yote. Amen.